Tafadhali, ili uweze kuwa wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na hautopitwa na habari zote za kimichezo ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Moja kati ya taarifa ambayo imeweza kuwashtukiza watu wengi siku ya leo ni kuhusiana na kufukuzwa kwa mchezaji Clatous Chota Chama ndani ya kikosi cha klabu ya Simba kutokana na kile ambacho kimekuwa kikitajwa mara kwa mara kwamba amekuwa na utovu wa nidhamu kwa makocha lakini pia kwa viongozi, ambapo amekuwa akiamini kwamba bila yeye klabu ya Simba haiwezi kufanya chochote. Sasa uongozi wa klabu ya Simba umefikia maamuzi hayo mara baada ya kocha Benchikha kutoa malalamiko mara kadhaa mara baada ya kujiunga na klabu hiyo na kuweza kuifundisha klabu hiyo, ambapo alidai kwamba mchezaji huyo amekuwa ana madharau lakini pia amekuwa hafuati maelekezo ambayo amekuwa akipewa pindi anapofundishwa uwanjani, na pia amekuwa akifika uwanjani akiwa amelewa, ambapo imekuwa ni swala gumu la kuweza kuendelea kumfundisha, ambapo kocha huyo aliweza kuazimia mchezaji huyo kuweza kuondolewa kikosini na kuweza kutafutwa mchezaji mwingine atakayekuwa na ubora kama wake, ambapo leo hii klabu ya Simba imeamua kuachana na mchezaji Clatous Chota Chama, ambapo imeamua kuvunja naye mkataba. Sasa mara baada ya mchezaji huyo kuweza kutimuliwa, kocha Benchikha ameweza kupendekeza Saido Ntibazonkiza kuendelea kusalia katika kikosi cha klabu ya Simba, ambapo amedai kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa wakifuata maelekezo japokuwa wako katika umri mkubwa. Anaamini wataendelea kufanya makubwa zaidi ukilinganisha na wale wapo ambao walikuwa wakiamini kwamba bila Clatous Chota Chama klabu ya Simba haiwezi kwenda, na amedai kwamba Saido atakuwa ni msaada mkubwa na muhimili mkubwa katika klabu hiyo kwa sasa, kwani ni miongoni mwa wachezaji ambao wana speed na skills kubwa ambazo zitaweza kuisaidia timu lakini pia wachezaji kwa ujumla katika kikosi, ambapo anaamini wataweza kuvuka katika hatua hii ya makundi kwenda katika hatua ya robo finali ya ligi mabingwa barani Afrika, lakini pia kufanya vizuri katika kombe la ligi ya Tanzania yani NBC. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza kuhusiana hiki ambacho kimefanyika mara baada ya kocha Benchikha kudai kwamba Saido Ntibazonkiza atabakia kama mbadala wa Clatous Chota Chama mara baada ya Chama kutimuliwa? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.